Morato, Morato, Morato Soap. Jamani, hii ni sabuni ya kipekee sana, na kwa wale watu ambao wa Kilimanjaro tunawatumia, lakini sio wa Kilimanjaro tu, Tanzania nzima, popote ulipo tutakutumia kwa bei nafuu sana. Hii sabuni kazi yake inatoa michirizi, wale watu wenye mabaka mabaka, hii inaondoa. Pia kama watu wana rangi mbili, yani huna chocolate, kwa wale watu weusi wanahitaji rangi yao hiyo chocolate ya kung'aa ya moja kwa moja, ukitumia hii sabuni inang'arisha. Lakini pia watu ambao weupe wanaokuwa na madhara ya kuungua na malosheni makali, watu ambao wana madhara, watu weupe ambao wakitembea juani kidogo tu wanababuka, hii itakufanya ngozi yako iwe safe, yani ngozi inakuwa imara, unakuwa poa. Pia inakufanya ung'ae, yani ngozi inakuwa yenye kung'aa, yenye kuvutia. Na sabuni hii unachukua kidogo, ina povu nyingi sana, unachukua kidogo sana, then unajisugua kabla hujajitia maji, yani unajisugua sehemu ambazo unataka unahisi zina madhara, au unajisugua mwili mzima, unajipaka mwili mzima, kisha unaoga fresh, unakuwa uko poa sana. Na namba zangu zinapita hapo, chukua namba zangu, njoo WhatsApp niweze kukujuza sabuni hii unaipataje, kwa njia gani na kwa bei nafuu sana. Nitakuletea popote ulipo, yani popote ulipo na kutumia hii sabuni, na nitakuletea pia. Hii haishi mpaka iishe. Yanga kwenda robo fainali ni uhakika wa kibishi, yani uhakika wa kibishi. Kwa kauli hii ya kocha wa Al Ahly inawapa moyo upya na Young African, kwa maana baada ya Al Ahly kutoa draw na JS Kabylie, lakini sasa hivi wanakwenda kumalizia mechi za mwisho kabisa Al Ahly pamoja na FAR Rabat. Tukumbuke kwamba FAR Rabat walikiwasha vikali sana pale nyumbani kwa FAR Rabat nchini Morocco, na walivyofanyia fujo sana Al Ahly. Kwa hiyo wao wanarudi nyumbani kwa mechi ya maripizi, lakini pia hawatakubali kuwa nafasi ya pili, kwa maana Al Ahly ikikubali kufungwa japo goli moja na FAR Rabat kuondoka na ushindi nyumbani kwa Al Ahly, kwamba FAR Rabat itakuwa nafasi ya kwanza, nafasi ya pili itakuja kuwa Al Ahly, kisha Yanga itakuwa imetupwa mbali sana kuwa nafasi ya tatu huko na kuondolewa kwenye msimamo wa ligi, atarudi zake nyumbani. Lakini hiko kitendo hakitaweza kumkubali Al Ahly akiwa nyumbani aruhusu kufungwa na FAR Rabat. Ni kwamba kinachotokea kwa kauli ya kocha wa Al Ahly, anasema hii mechi yake ya mwisho ni mechi ya malipizi na ni mechi ya kufanya abaki kileleni. Akiwa nafasi ya kwanza pia itampa nafuu kwenye stage inayofuata ya robo fainali, yeye kupangiwa na nafasi kwenye kundi B. Kwa hiyo atapata nafasi vibonde sana, kwa hiyo itamwezesha Al Ahly kwenda moja kwa moja mpaka nusu, kutoka robo fainali kwenda nusu fainali kimteremko zaidi. Kwa hiyo anang'ang'ania kuisimamia nafasi yake ili abaki nafasi ya kwanza ile ile, hatokubali kupoteza. Lakini huku kwa Young Africa nao wa rais wa Young Africa Engineer ameweka fungu refu sana kuhakikisha mechi yao ya mwisho juu ya JS Kabylie wanawaramba japo goli 3, 2, 4. Yaani fungu refu limewekwa ili JS Kabylie wafungue mlango kwa goli nyingi sana na watu watanyooshwa pale visiwani Zanzibar. Na baada ya hapo Yanga itachukua nafasi ya pili kutokana na pointi zitakuwa sare kati ya wao na FAR Rabat, watakuwa na pointi 8 kwa 8. Lakini pia watakuwa sasa hapo tunaangalia magoli ya head to head, ambapo nyumbani Al FAR Rabat waliwafunga Yanga goli moja kule Morocco, lakini Yanga waliwafunga hapa Tanzania goli moja, waliwafunga FAR Rabat kwa magoli ya kufanana, wana goli wamefungana goli 1-1, lakini magoli ya kuzidiana baada ya FAR Rabat na baada ya JS Kabylie kushonwa bao zaidi ya tatu, ni kwamba Yanga atakuwa amezidi kwenye upande wa magoli, lakini FAR Rabat ataishia hapo na safari yake itakuwa imeisha. Je, ni swala linawezekana? Usisahau kusubscribe hapo, kushusha comment yako kutuambia, je, hili swala linawezekana ama bado watu wanapumulia mipira? Yani baada ya kutoka kupumulia gesi, sasa watu wanapumulia mipira. Kuna hatihati. Nani anaenda kati ya FAR Rabat na Yanga Africa? Shusha comment yako hapo tuambie nani kwenye mechi unahisi anaweza kwenda robo fainali. Tupe ubashiri wako hapo tujue kweli wewe Unaweza kuotea na kubashiri. Lakini kwa FAR Rabat na Al Hilal kule mziki mzito. FAR Rabat na Al Ahly kule mziki ni mzito vibaya mno, na Al Ahly hawezi kukubali tena kupoteza hii mechi kirahisi, na hawezi tena kuwaachia FAR Rabat waguse hata draw. Hiyo ni kauli ya kocha wa Al Ahly, hawatagusa hata mlango wa Al Ahly, yani FAR Rabat hawatagusa mlango. Usisahau kusubscribe, kucomment, pia namba zangu zinapita hapo, lakini tumewekea tangazo ya sabuni za Morato. Kama unaipenda ngozi yako, skin ngozi ni kitu muhimu sana. Jaribu kuchukua hapo namba zangu, njoo WhatsApp niweze kukujuza unaipataje sabuni hiyo kwa bei nafuu kabisa kabisa, na popote ulipo tutakutumia tena kwa bei nafuu sana.